So pia kuna hiyo sasa story ya Tanasha ingine yenye YouTube channel yake haionekani.
Mm.
Sijui kama imedeletiwa ama ni yeye sijui ameifanyia nini, ameideactivate.
Mhm.
So like what do you think about that?
Mm.
Hakuna channel yake ya YouTube, so hatuwezi tukaona mawimbo zake.
Hiyo pia inaweza leta shida sababu hiyo channel ya YouTube nasikianga ni pesa taslimu, ni pesa mkononi na ni pesa mingi, sababu ambapo iko na mamillions na mamillions ya viewers na nini, inaweza mletea pia stress.
Mm. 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 Mm.
Lakini sidhani kama inaweza link na hiyo maneno ya nini, hata pia yeye unajua anaweza amua kuihide ama ya deactivate,
Mm. Mm.
But amekuwa akienda off, on and off social media.
lakini pia
Like, do you think like hii ni strategy ama tu something bad happened ndo ikadeletiwa?
Aha. Siku hizi kuna hackers, kuna nini. Okay, maneno yake ya YouTube channel.
Mm.
Na pia alikosana na ule manager wake.
Hmm? Aha.
Mm.
Yeah.
Pia manager unajua wanakuwaga wako na mapassword, wako na manini, na sana sana nasikianga hao wananga time ya kuzimanage sababu yule mtu ako busy sana, anaachia manager wake kazi.
Castro. Yeah. Mm.
So manager pia wanaweza end up kumnini kummess ndio akiona kama hapo ndio pesa yote inatoka na maybe haipati, anaweza amua kummess.
Mm. Mm.
Ama okay, hapo ni tricky, hapo nikiingilia hapo sana.
Yeah, alafu tena unajua like kumekuwa na hiyo issue ya wasee like mafans wake wana feel kama like what is she doing, juu anakuja anasema, you know what, na release music na mngoje tu, alafu wasee wanangoja wanangoja wanangoja, hakuna wimbo anatoa, like hakuna kitu, hakuna progress yenye watu wanaona na yet wanatarajia something from her.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Why do you think anashinda akidelaisha wimbo?
Oh, ile kitu najua na Kenya, na Kenyan industry wanatoanga single singles wengi, ndio usingoje ati kutoa album nzima.
Mm. Mm. Mm.
So hivi anakuja anasema nitakuja. Nafikiri maneno yake pia haijakuwa ikienda poa na hizo ni speculation zimekuwa sasa anaenda pati watu wanasema anaweza enda kuwa na depression, ndio maana anafanya hizo vitu anakijua vizuri sana zinaweza muaffect za kujiongeza za kufanya nini, lakini nafikiri kama angekuwa na kitu ya kurelease angekuwa amerelease.
Yeah. Mm. Yeah.
Hana kitu ya kurelease na maybe kuna kitu tu inamsumbua, maybe kichwa tu hivi ama
Mm.
Lakini tulipata information ati ametumia 5 million kutengeneza music video na bado hajairelease.
mm? Mm-hmm.
Wewe unaweza tumia 5 million kuunda kitu na hadi saa hii hujarelease.
Maybe inaongelea kuhusu party kubwa ikuwe kama ya Christmas zina release wangu na time.
Eh.
Unaweza fanya contact saizi, lakini kuna ile time nzuri ya kurelease.
Mm.
Huwezi release kama ile siku Mutahi Kagwe ali announce corona siku ya kwanza, si unaona watu wote walikuwa wametense. Huwezi anza kurelease content yako ile ama wimbo yako ile inasema kuhusu nikupati nikupati kila siku.
Mm.
Lazima uende chini, ungoje kufunguliwa kidogo. Lazima ukuwe na timing hata kwa business.
Mm.
Ujue saa hizi ni saa ya kuuza mwavuli.
Yeah.
Mwavuli sasa imeisha, hakuna mvua. Ujue sasa ni saa ya kuuza hii sana sana, ni saa ya kuuza soda baridi, hivyo hivyo.
Mm.
Lakini sasa hata atairelease aje na hana YouTube channel?
Hii inaendanga hivyo.
Unafikiria hiyo ndio maana ya release tu, like kama hakuna channel ama ni YouTube alidelete hiyo channel.
Mm.
Unajua mtu anaweza pata ma strike hadi ideletiwe.
Mhm. Okay, mimi naweza sema hata ikuwe kama free advice hivi. Umeona hii kurely na platform ya mtu. Kesho unaweza amka hivi ukute hakuna Facebook.
Yeah. Mm-hmm.
Inaweza happen sababu that's na hiyo ndio ilikuwa mahali yake yote umeweka kila kitu.
Na hiyo ndo ilikuwa hustle yako. Eh.
Ndio maana unaonanga mpaka saizi websites ziko mpaka wa leo websites.
Mm. Mm. Mm.
Sababu hakuna mtu anaweza funga website yako. You are creating it, una advertise hapo, unalipisha hivyo venye na bado hizo na bado website ziko.
Mm.
So hizi YouTube zinaweza fail mtu na ama Facebook ama Twitter, huwezi rely na moja.
Mm.
Ndio maana unaona hata content ikitupwa inatupwa, anaitupa Instagram hapa, anaitupa YouTube.
Mm.
Lakini pia YouTube haiwezi eti mfanyia hapo, sio peke yake anaweza release nini wimbo zake.
Mm.
Anaweza maybe hata ako na website.
Mm.
Maybe kuna njia mingi ya kurelease hiyo wimbo.
Yeah.
Anaweza release kwa Instagram, kwa Facebook, everywhere.
Mm. Kwa Boomplay, iTunes.
Yeah, YouTube sio ati ndio mwisho ya ati wakiweza funga channel ati ndio. Hapana, lazima kama angekuwa anataka kuitoa ingekuwa nje.
Mm. Mm. Mm.
Kama angekuwa na kitu ya kutuambia.
Yeah.
Lakini saa hizi naweza conclude niseme maybe ni project yenye haijaisha ama kitu kama hiyo.
Yeah, so tungoje tu.
Maybe tungoje tu.
Wow, okay. Well guys, mmesikia what Jay has to say about that. So si uambie penye hii shop iko, penye watakupata kwa hii duka mpya yenye umefungua.
Sasa hii duka mpya nimefungua tu, ile ingine iko Cooperative, hii ingine hii sasa tuko saa hizi iko ukiingia na Penda Clinic hapa, Zimmerman Base, Zimmerman Base Road.
Aha.
Hapo chini uteremka na Penda kidogo unaingia na hiyo kabarabara unaitisha JJ Shop, General Shop.
Yeah.
Hapo tu unanipata. Pia ukienda Mirema the same same pale ukiingia Cooperative na area ni Zimmerman.
Yeah. Zimmerman. Well, thank you so much, Jay. Unajua by the way wasee walikuwa wanakuulizia, that's why we are here again.
Yeah. Thank you.
So guys, that's been it from me. I'm Angel Wanjiku. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. As always, giving up should never be an option. Bye.